Leo nakuletea kitu kipya kabisa kutoka nchini Uturuki, nikiwa nimekipiga katika lugha ya Kiswahili ndani ya chaneli yako ya Kiswahili. Karibu sana, cha msingi ni kepe, kama bado hujasubscribe channel hii, ndio time yako ya kusubscribe, kulike na kushare video zetu ili usikae mbali kwa vitu vikali ambavyo vitakujia hapa kwenye channel yako ya Kiswahili. Basi tunaona Revenge kuwa inaanza kwa moto moto mkali, mambo yakiwa yako kasi, sio kawaida. Tunaona basi familia moja ya kitajiri ikiwa na mabinti wengi, ikiwa ni mkusanyiko wa familia, zile familia ambazo unakuta wanaishi shangazi, mjomba, binamu, tunaziita extended family. Basi ndani ya ile familia tunaona kuna kijana mmoja ambaye anajulikana kama Mirani, lakini Mirani anajaribu kwenda kwenye ile familia na kutaka kumchumbia binti anayeitwa Reani, lakini ule Reani kumbe alikuwa ni mtoto wa nje. Mama yake alivyokuja basi alikujaga na ujauzito wa mtoto, lakini ile familia inaonyesha kupinga Reani na kumpa kipaumbele mtoto mwingine ambaye amezaliwa katika hiyo familia ambaye anaitwa Yeren. Lakini kijana Mirani yeye alituma maombi au alipendekeza ingependa amchumbie binti anayeitwa Reani. Lakini katika ile familia inaonyesha migogoro au kukosekana kwa maelewano, hususa ni nani Mirani atakayemuoa. Wazazi wa Yeren wameonekana kuwa wakali na kutaka binti yake aolewe, lakini pia wazazi wa Reani nao wako mstari wa mbele kuhakikisha kuwa binti yao anaolewa. Katika ile familia misukosuko, kukosekana kwa maelewano inaonyesha amekuja mapema sana, lakini tukiwa tuko mwanzo kabisa wa tamthilia yetu inayokwenda kwa Revenge, nani kuibuka kinara kati ya Reani na Yeren, nani atakayeolewa na Mirani? Lakini pia vipi mambo mengi yatakayojiri? Kumbuka Mirani yote anayofanya kwenda kuchumbia katika ile familia ni kuweza kulipiza kisasi cha wazazi wake. Vipi atafanikiwa au itakuwaje? Kumbuka haya yote yanatokea ndani ya Revenge na kikubwa ni mahusiano. Tumeona kuwa Yeren pamoja na Rian wazazi wao wameanza kumgombania kijana anayejulikana kama huyu ambaye unamuona kwenye picha, lakini pia babu yao naye yuko mstari wa mbele kuhakikisha wanampinga Riani ikiwa basi ni mtoto wa nje ya ndoa kulingana na tamthilia inavyojieleza. Yapi mengine atakayojiri ndani ya Revenge ikiwa tuko kabisa mwanzoni kwenye episodi ya kwanza? Yote atakayojiri ni hapo hapa kwenye channel yako ya Kiswahili. Cha msingi ni kipi? Hii ndio time yako ya kusubscribe kama hujasubscribe. Karibu sana Kiswahili TV.